Kabla ya hii zilitajwa hapa zile hatua tatu za awali, zile hatua tatu za awali ikiwemo faidhu hunna. Ikitokea migogoro ya aina hiyo inayohusiana na ndoa zetu, kitu cha kwanza kupeana mawaidha. Lakini shida ambayo tumeiona kwa uzoefu, watu huwa wanakosea kwanza kabisa kuchagua wale wenza wao, huwa inaanzia hapo, kwa sababu neno faidhuhunna ni kumweka kitako mtu kama vile, ndugu yangu, hebu fikiria kwenye ndoa hii tumekusanya familia zetu, watu wamevunja shughuli zao, wametumia mali zao, lakini zaidi ya hayo ni mambo ambayo katika Uislamu hayafurahishi, hayaridhishi. Utamsomea ayat, utamsomea ayat, lakini hizi aya anasomewa nani? Wakati ushatafuta mwanamke Baamedi huko, umemwokota okota mahala, hajui hata tafsiri ya hiyo aya. Oh, usisomee aya zako mimi. Maana yake ni kwamba aya anaziona zako na unamsomea ili kumfunga kamba za miguu. Kwa tukisema namna ya kuendea, mimi hii migogoro mizozo sitaki kusema uko namba moja namba mbili, ni vizuri kutaja namna ya kuyaendea. Kwa kweli ukiwa umeweza kuchagua vizuri, ukimsomea aya ya Qur'ani atajua nini maana ya aya na nani alowaelekeza. Ukimsomea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atajua nini thamani ya huyu Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukimletea familia ya Mtume ilikuwaje, iliyaendeaje mambo, anakuelewa. Kwa hiyo namna nzuri ya kuyaendea, kwanza kufata hizi, na hayo mawaidha yatachukua miezi kadhaa. Si kazi ya kuripua mara moja.